Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge amesema hayo katika bandari ya Bukoba wakati akiwapokea wavuvi hao ambao wamepatikana baada ya kupotea kwa takribani siku 15 na kuokolewa na askari wa doria wa nchi jirani ya Uganda. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amesema Oktoba 12 mwaka huu alipata taarifa ya kupotea kwa wavuvi hao waliokuwa katika shughuli zao ziwani, ambapo wanadaiwa kukamatwa na afisa uvuvi mfawidhi wa kikosi cha doria mkoani humo Yohana Mirunde, ambaye alichukua mafuta yao ya kuendeshea mashine za uvuvi. Meja Jenerali Mbuge amesema alimuita afisa uvuvi huyo ofisini kwake ambapo alikana kuhusika na tukio hilo.
Lakini kuna baadhi ya wale wavuvi ambao aliowapakia kwenye faiba yake akaja nayo huku, walitoa historia ambayo ni ya ukweli. Yohana alivyokataa nikamkabidhi TAKUKURU waendelee na uchunguzi. Sasa juzi leo tarehe 22 nilipata taarifa wameonekana Uganda na askari wa jeshi la Uganda ameokoa hao wavuvi wetu 9. Leo hii ndio tumekuja kuwapokea wavuvi 8. Mmoja wa 9 bahati nzuri alikuwa na ndugu zake akaja akafuatwa kule kule Uganda. Sasa leo hii nimeona ni waite waandishi wa habari. Hali hii imekuwa ni kero sana katika wavuvi wetu. Kwanza ni swala la rushwa.
Mkuu wa TAKUKURU mkoani Kagera John Joseph amesema watu wawili wanashikiliwa kutokana na tukio hilo, huku mfanyabiashara wa uvuvi Jackson Rwebangira akishukuru serikali kwa kufuatilia suala hilo.
Tunashikilia watu wawili ambao ni waajiriwa wa idara ya uvuvi. Bahati mbaya sitaweza kutaja majina kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi.
Asante serikali yetu ya mkoa kwa kutusaidia kuweza kuwapata ndugu zetu hawa 9 walikuwa wamepotea tangu tarehe 9 mwezi huu.
Manusura hao 8 kati ya 9 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwa ajili ya matibabu. Mariam Emry, Star TV, Kagera.